Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wa Umoja 3, Bwana Yesu atukuzwe, ainuliwe Mwokozi. Siku ya leo nashukuru Mungu sana, ametupatia nafasi nyingine tupate kushiriki neno lake. Wapendwa, kwa hakika ni wakati wa kumwogopa Mungu, ni wakati tu wa kuokoka, kwa sababu mahali tumefika ni wokovu tu inaweza kutusaidia. Vitu za hii dunia haiwezi kukusaidia, haiwezi kukupeleka mbinguni. Ole wenu mliopenda vitu za hii dunia, mali za ulimwengu, mali ya ulimwengu, hadi mkakataa wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale wote ambao watakataa wokovu na kukataa kuokoka wataangamia vibaya sana jehanamu. Lakini siku ya leo nashukuru Mungu ametupatia nafasi nyingine tena ili tupate kusikia neno lake, na kwa hakika Mungu atazidi kutusaidia. Wapendwa, niwaambie ya kwamba wakati umeisha, na kwa hakika yale ambayo tunaona yakitendeka kila siku inadhihirisha ya kwamba Yesu Kristo anarudi, na watenda dhambi wote wale ambao wamekataa kuokoka wanaona maisha ni raha hapa Nairobi, wamekataa Mwokozi, wamekataa kumpokea Bwana Yesu, wanaona maisha ni raha, bado wanataka kuponda raha, bado wanataka kufurahia maisha, wamekataa kuacha dhambi. Mpendwa, utaangamia vibaya sana. Ni wakati wa kukataa shetani, ni wakati wa kupokea Bwana Yesu, ni wakati wa kusema la kwa dhambi na kukumbatia wokovu na kujiandaa kwa kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa sababu Mungu Baba alitupenda sana akatuma mwana wake wa kipekee Yesu Kristo ili wale wote ambao watamwamini Bwana Yesu na kuokoka na kukataa dhambi watapata maisha bora, watapata kuingia katika ufalme wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Haleluya, haleluya. Yesu Kristo alienda kuandaa makao kwa wateule, kwa watakatifu, kwa wale ambao watakubali kuokolewa, kwa wale ambao watakubali kutembea na yeye, kwa wale ambao watakubali kutenda mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haijalishi unaishi maisha ya aina gani, ukiamua siku ya leo kumfuata Yesu Kristo, yeye anasema ya kwamba wale wote ambao wamelemewa na mizigo ya hii dunia wakuje kwake na atawapea mapumziko, atawapumzisha. Shetani hawezi kukupumzisha, hawezi kukusaidia, hawezi kukuletea suluhisho kwa mashida zako. Ni Mungu tu anaweza kukusaidia. Kwa hivyo wale wote ambao wamechoka na mizigo ya dhambi, wale wote ambao wamechoka na maisha ya anasa, maisha ya kutenda dhambi, siku ya leo kuja kwa Bwana Yesu Kristo, atakupea mapumziko, atakupumzisha, atakusaidia, atakusaidia kila siku katika haya maisha ya hapa duniani. Na ukiendelea katika kumwamini Bwana Yesu Kristo, utaokolewa, utapata maisha bora katika ufalme wa Mungu Baba. Wapendwa, siku ya leo niwaambie ya kwamba maisha mbinguni ni raha, maisha ya mbinguni hakuna mateso, hakuna kulia, hakuna kifo, shetani hatapatikana mbinguni. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kuwaomba ya kwamba mchague maisha ya mbinguni, maisha bora, na umwache kupendeza shetani. Siku ya leo ni siku ya kutubu, ni siku ya kuacha dhambi, ni siku ya kuokoka na kuendeleza maisha yako katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kuwakaribisha nyinyi wote katika kanisa letu pale opposite Superloaf Primary School, kanisa la Repentance and Holiness. Nawakaribisha wote mkuje tujiandae, wakati umeisha. Yesu Kristo anarudi kunyakua kanisa lake takatifu. Yesu Kristo anarudi kuhukumu dhambi. Wacha arudi akupate kama wewe unajiandaa kumpokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Mungu Baba apate kuwabariki sana. Mimi ningependa kuwaita wote ambao mnanisikia siku ya leo, mpate kuokoka, muache dhambi. Dhambi inapeleka watu jehanamu, na wale wote ambao wamekataa kuacha dhambi, pendwa, hukumu ya Mungu Baba si mchezo. Jehanamu si mchezo, jehanamu si raha. Siku ya leo watu wawache dhambi, watu wamfuate Yesu Kristo. Hiyo tu ndio itakusaidia. Usifikirie ati sasa wewe unaona tu uko mzima, unaanza kusema ati sasa watu wenye wako na shida ndio wanafaa kumtafuta Yesu, hao ndio wanafaa kuokoka, ati watu wenye wanateseka. Wokovu ni ya watu wenye wanateseka. Wokovu ni ya kila mtu. Yesu Kristo alikufia sisi wote msalabani tupate wokovu, tupate kuokolewa, tupate kuingia katika ufalme wake mbinguni. Wokovu si tu kwa wale ambao wanateseka. Wokovu ni ya kila mmoja, uwe tajiri, uwe maskini, uwe uko na watoto hauna watoto, uko na bibi hauna bibi, uko na bwana hauna bwana. Wokovu ni ya kwa ajili yetu sisi sote, tupate kuokolewa, tuingie katika ufalme wa Mungu Baba. Yesu alikufia sisi wote. Haijalishi wewe ni unatoka katika eneo gani, wewe ni kabila gani, unaongea lugha gani, wokovu ni ya sisi sote, tupate kuokolewa, tuingie katika ufalme wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anarudi kuhukumu dhambi, arudi kukufa. Yesu harudi kukufa msalabani tena, anarudi kuhukumu dhambi. Na kwa wale wote ambao wangependa kuishi mbinguni na kuishi na Bwana Yesu Kristo milele na milele, siku ya leo unafaa uokoke, uache dhambi, utubu, ujisalimishe katika Kristo Yesu, ujisalimishe, usalimishe maisha yako. Surrender your life to the Lord, surrender your life to Christ Jesus. And the Lord bless you all, beloved people. May the Lord watch over each and every person, and this is the day to start a new walk in salvation, to start a new life in Christ Jesus, to receive Jesus Christ, to welcome the salvation of the grace of our Lord Jesus Christ in your life, to follow Jesus Christ. That is the only thing that will help you in this life. You better die a poor person, but one day enter heaven and live with Jesus Christ and live with the Lord forever. That is the only thing that will help you. Why should you enjoy short life here in sin and then one day perish forever in hell? What will you gain for you to receive the wealth of the earth, to receive the goodness of this life and enjoy life in sin and then one day end up in eternal hellfire? Beloved people, this is the day. Remember that if you die a sinner, you will go to hell. People don't receive salvation after they have died. You can only change your life now. You can only determine where you will spend your eternity right now when you are alive. You cannot receive Jesus Christ when you are dead. You cannot receive the salvation of the grace of our Lord Jesus Christ in your grave. Destinies are being determined right now. Mpendwa, ni sasa hivi tu unaweza amua utaishi mbinguni ama utaenda uangamie jehanamu milele na milele. Kwa hivyo wakati Mungu amekupatia fursa nyenyekevu siku ya leo, usimkatae Mungu Baba, usikatae wokovu, usikatae kumfuata Yesu Kristo. Mungu Baba awabariki. Siku ya leo ni siku ya kufanya uamuzi, tujiandae. Yesu Kristo anarudi kuhukumu dhambi. Yesu Kristo anarudi kuhukumu dhambi, na wale wote ambao watakataa toba, wakataa wokovu, wakatae kubadilika, pendwa, ghadhabu ya Mungu Baba si mchezo. Bwana Yesu awabariki sana.